Habari za wakati huu, habari za siku ya leo, mpenzi mtazamaji. Karibu sana kwenye session hii, kwenye channel hii kwa ajili ya kuweza kujifunza mambo kadha wa kadha. Na siku ya leo nimekuandalia somo fupi ambalo lina kichwa kinasema ya kwamba mambo ya kuzingatia ili ufanikiwe maisha. Mambo ya kuzingatia ili ufanikiwe maisha. Katika maisha ya mwanadamu kuna mambo kadha wa kadha ambayo binadamu anatakiwa yazingatie au aishi ndani ya hayo mambo yamsaidie kwenye maisha ya kwake kupata kufanikiwa. Nitaenda moja kwa moja mambo kadha wa kadha ambayo kwa siku ya leo tutajifunza ni machache tu. Tutajifunza kwa siku ya leo ni machache, tutaendelea tena session nyingine siku nyingine. Siku ya leo nimekuandalia mambo kadha wa kadha kama matano hivi ambayo tutajifunza wakati huu ya kuzingatia katika maisha yetu tuweze kufanikiwa au uweze kufika mbali au uweze kuona matokeo chanya kwenye maisha kwako. Na jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tuweze kutembea nalo ni kuwa na ubunifu. Jambo la kwanza la ili uweze kufanikiwa katika maisha ni lazima kuwa mbunifu. Kuwa mbunifu maana yake ni mtu ambaye anayetengeneza kitu cha utofauti na mtu mwingine. Ukibuni leo hii siku kitu fulani ambacho kiko tofauti na watu wengine na watu wakakipenda, maana yake kupitia ubunifu wako utaanza kuonekana namna ya utofauti. Watu wataanza kupenda ubunifu wako, watu wataanza kuipenda kazi yako kwa sababu iko tofauti na watu wengine. Umebuni. Unapokuwa mbunifu, maana yake unatengeneza dunia ikutazame wewe kile unachokifanya. Na inapokuwa inakutazama, maana yake wewe unatengeneza nafasi ya kusolve matatizo ya wananchi, ya kusolve matatizo ya ulimwengu. Na ulimwengu ukianza kuangalia, maana yake utaanza kupokea mapato kutoka kwa wananchi, kutoka kwenye ulimwengu mzima, kutoka kwa watu wote. Na ndio maana unapokuwa mbunifu wa mambo mbalimbali, maana yake watu watakuwa wanasubiri kile kitu chako unachokuwa na kibuni ili kiwasaidie kwenye maisha, watakisubiri kutoke kwako. Una ubunifu. Swali la kwamba, je, katika maisha yako una ubunifu wa namna gani? Ni kitu gani ambayo unazidi kukibuni au umekibuni kwenye maisha kwako kikusaidia kuweza kufanikiwa katika maisha? Kwa jambo la ubunifu ni jambo zuri. Tutole mfano. Kwenye Biblia imezungumziwa katika Injili ya Mathayo ile sura ya 25 kuanzia ya kwanza hadi ya 13. Kuna watu ambao wameelezewa, watu wawili walikuwa na mafuta na taa, walikuwa wanamsubiri mwanamwali. Ila kuna wengine walikuwa na mafuta kidogo, wengine walikuwa na mafuta mengi. Walifananishwa, wengine walikuwa wapumbavu, wengine walikuwa wenye busara. Na alipokuja Yesu Kristo kuja kumlaki, taa zao zikawa hazina mafuta, wengine ambao wapumbavu, ila wenye busara walikuwa nacho cha kutosha, akiba mafuta. Nachotaka kusema ni kitu gani? Kwa unapotengeneza ubunifu kwenye maisha ya kwako, maana yako unakuwa unajitengenezea akiba ya baadaye, ya muda mwingine wa ziada. Pengine inaweza kutokea jambo lolote wakati wowote, kwa sababu una ubunifu wa kujua nini kitakachokuja kutokea, wa kujua nini kitakachoweza kusupport kwenye maisha ya kwako. Utaweza kuona hiyo manufaa na umuhimu na faida ya ubunifu wa kwako. Kutengeneza ubunifu sio kwamba ni kuwa na mambo ya utofauti sana na wengine. Watu wanaweza kuchukulia kama wewe ni mtu wa kawaida, lakini ndani yake ubunifu ambao umeuficha ndani yake, ile siku utakapokuja kuufunua ndio atajua kwamba huyu mtu kumbe alikuwa tofauti na sisi kwa sababu ya ubunifu wake. Alibuni kitu fulani, ndio maana kimemtoa kimaisha, ndio maana amevuka hii level, ndio maana amefanikiwa, maisha yake yamekuwa mazuri kwa sababu tu ya kutengeneza nidhamu ya ubunifu. Pointi ya pili inatueleza ya kwamba kwenye maisha yetu ili tuweze kufanikiwa lazima kuwa na imani. Ukirejea katika maandiko matakatifu wa Waebrania sura ya 11, ukisoma tu ile mstari wa kwanza, imani ni kuwa na uhakika bayana ya mambo uyatarajiayo. Maana unapoweka imani kwenye jambo lako lolote lile, aidha kwenye masomo na somo unaweka imani, aidha kwenye biashara unaweka imani, aidha kwenye kalama na kipawa na kile chochote Mungu alichokujalia, ukiweka ile imani bayana ya hayo mambo unayoyafanya, imani inakuja kutengenezea ujasiri mkubwa sana ndani ya nafsini mwako. Imani inaanza kutengenezea kujiona unajiamini, unajiweza katika ile jambo kwa sababu umeshaweka imani. Ukikoswa imani, maana yake unaanza kutengeneza mambo ya kuwa na mashaka na kile unachokifanya. Ni kwa mfano wakulima wanapokuwa wanalima chakula, Huwa hawajui kwamba kama mvua itakatika au haitakatika, ila wanakuwa na imani ya kwamba tutaivisha. Na ndio maana matokeo utashangaa yanaanza kuonekana. Wanaivisha mchele, wanaivisha mpunga, wanaivisha mahindi na vyakula vingine mbalimbali. Huwa wanatengeneza imani, wanapanda tu mahindi, hata wakati mwingine mvua imenyesha mara moja, anapanda, anakuwa na imani tu kwamba lazima tu mwaka nitaivisha. Na kweli kutokana na imani yao tunaona matokeo yanaanza kuonekana. Tunaona chakula, tunaona vitu mbalimbali. Kuna wanafunzi wengine wanasoma huko shuleni, wanakuwa na imani, mimi kuna siku nitamaliza tu na nitapata ajira. Na kweli baada ya hivyo kuna matokeo tunayapata. Kwa hata wewe mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mpendwa mtazamaji, ninakusihi sana kwenye mambo yako yoyote unayokuwa unayafanya, fanya ukiwa na imani. Una imani ya kuamini kwamba hicho ninachokifanya ni kitu sahihi, kitanitoa kimaisha. Ondoa mashaka, ondoa wasiwasi, ondoa vitu ambavyo vitakusababisha uweze kujisikia kwamba unachokifanya kama hakiko sawa au hujakaa nafasi nzuri ya kuweza kufanikiwa katika maisha kwako. Weka imani, imani yako hiyo itakusaidia kuweza kufika mbali. Pointi ya tatu inatuelezea juu ya kufanya kazi kwa bidii. Juu ya kile unachokifanya lazima tuweke bidii. Kama mnaweza kufungua maduka, kufungua duka, mkaa kwenye frame, hata watu wamepangana hata watu 10 frame, kinachokuja kuanza kutofautisha mmoja baada ya mwingine ni ile bidii ya kutengeneza kwenye ile biashara, bidii ya kukea wateja. Mteja anapokuwa anafika pale, namna gani unavyompokea, namna gani unavyoongea naye, namna gani unavyomfanyia discount kama unaona kuna ofa ambayo imetokea. Kwa ile bidii unapokuwa unaifanya inakutengenezea namna utofauti na watu wengine. Watu watakupendelea zaidi, watakuwa wanakuja dukani kwako mara kwa mara, watakuwa wanahudhuria kwako, watakuwa wanafanya kazi pamoja na wewe kwa sababu ya bidii, namna mahusiano unapokuwa unahusiana na watu. Kwa mafanikio yanaambatana na bidii. Bidii katika maisha yoyote inajidhihirisha wazi kwamba inakuwezesha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukiweka bidii kwenye masomo, ukisoma sana kwa bidii vizuri na kwa nidhamu na kwa uelewa, weledi mzuri, matokeo yake tutaona kwamba utafanikiwa vizuri, utafaulu vizuri. Ukifanya kazi kwa bidii, maana yake kwa baadaye tunaona kwamba utakuja uone matokeo ya kukudhihirishia kwamba ile bidii ambayo uliwekeza sasa matokeo yake yanaanza kujidhihirisha wazi wazi, yanaanza kujidhihirisha wazi wazi bila mashaka yoyote, kwa sababu umewekeza bidii. Na Mungu anasema kwamba ninabariki kazi ya mikono yenu. Kama mikono yako haijafanya kazi, maana yake hata baraka huwezi kuzipokea. Lakini kama umefanya kazi kwa bidii kwa mikono yako, na Mungu atakubariki na mafanikio yataanza kuonekana. Kwa kufanya kazi kwa bidii ni jambo la muhimu na la msingi kweli sana kwenye maisha ya mwanadamu. Unapokuwa unafanya kazi, fanya kazi kwa weledi mkubwa na kwa bidii kubwa ili matokeo yawe makubwa. Pointi ya nne inatuambia kwamba kuweka imara msingi wa kazi yako. Kuweka imara msingi wa kazi yako. Pengine unataka uanzishe kampuni, unataka uanzishe biashara, unataka uanzishe huduma, unataka uanzishe kitu chochote kile. Ili uweze kufika mbali, ili uweze kuona mafanikio, ili uweze kuona vitu vikibadilika kwenye maisha kwako, ni lazima utengeneze msingi mzuri. Kama utaamuka tu kwamba leo nimetamani nifungue biashara, halafu msingi imara inatusaidia ya kwamba unapokuwa na maono ya kwako, inakupa picha halisia ya kuanza uanzie sehemu gani. Na ndio maana hata watu wanaojenga ghorofa, anapokuwa anajenga huwa anatengeneza msingi imara, foundation inakuwa iko vizuri, chini panakuwa pamekaa vizuri. Akijenga vibaya, maana yake nyumba inaweza kadondoka muda wowote ule, pasipo kuelewa, pasipo kujua. Tunachohitaji na tunachoaswa ni kwamba lazima tutengeneze msingi imara kwenye maisha ya kwetu. Unapoweka msingi vizuri, unapoweka msingi katika eneo lolote lile la kazi, biashara na huduma, chochote kile, unapoweka msingi mzuri, unakutengenezea msingi uweze kubeba jengo lako au maono yako yote utakayoweza kuyafikia pale unapokuwa unahitaji kupafikia. Jambo la tano na la mwisho nasema kujiamini Kile unachokifanya. Watu wengi sana huwa wanafanya vitu kwa kushindwa kuweza kujiamini na kile wanachokifanya. Lakini ukiamua kitu kuanza kukifanya, tengeneza ujasiri wa kukiamini hicho unachokifanya. Ujiamini, tengeneza nafasi ya kujiamini, uwe na confidence. Ukitengeneza namna ile, itakusaidia wewe mwenyewe kuona kwamba kumbe hapa nafasi niliyonayo ni nafasi nzuri ya kuweza kunitoa kimaisha. Na ndio maana basi, kama unaamua kufanya jambo lolote, fanya kwa kujiamini, fanya kwa ujasiri, fanya kwa ushujaa. Umeamua kufanya biashara, fanya kwa ujasiri, iamini kwamba biashara itanitoa. Umeamua kujiunga sehemu mbalimbali ya kwenda kutoa huduma, umeamua kuweza kufanya kazi mbalimbali, umeamua kusoma, umeamua kufanya shughuli yoyote ile, fanya kwa ujasiri, ifanye kwa ujasiri wako wote, ujiamini. Na unapokuwa unaifanya kwa ujasiri ule, itakusaidia maisha ya kwako yaweze kusonga mbali zaidi. Kumbuka, ujasiri ni mojawapo ya silaha ambayo mwanadamu inamwezesha kuweza kuyafikia maono yako. Mungu akubariki sana, tukutane tena wakati mwingine. Asante sana.